Ni siku moja tangu kuonekana kwa moshi mweupe mjini Vatican kuashiria kupatikana kwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14. Viongozi wa dini wanasema ni wakati mwafaka kumwombea ili atimize majukumu yake ya kuwahudumia watu ulimwenguni kote. Kwa upande wake, askofu wa jimbo Katoliki la Bagamoyo Stefani Msomba, ambaye pia anahudumu naye katika shirika moja la OAS, akaweka wazi namna Papa Leo wa 14 anavyoifahamu Tanzania hususan Kanisa Katoliki.
Ana wazo, analifahamu kanisa la Tanzania kwa sababu amefika Tanzania. Kwa sababu shirika lake kama yeye akiwa mkuu wa shirika alikuwa na wajibu wa kutembelea shirika pale lilipo na linafanya kazi katika sehemu mahalia ya Tanzania. Kwa hiyo ametembelea Tanzania hapa. Kama nilivyosema mwanzoni, kwa ametembelea mwaka 2003 amefika huku na amepokea nadhiri, kwa hiyo ana wazo, analifahamu.
Baba Mtakatifu mpya haanzishi kanisa jipya. Kanisa ni lile lile lililowekwa na kuanzishwa na Yesu Kristo. Yeye anaendelea kuliongoza na kulielekeza kama Kristo mwenyewe anavyotaka. Kubwa ninalowaomba wenzangu wote Wakatoliki na watu wote wenye mapenzi mema, tumuombee kusudi atekeleze kazi yake kwa ufanisi na ubora.
Matarajio yetu ni kwamba ataendeleza yale mambo ya msingi katika kanisa, hasa kwa wakati huu ambapo tunatambua dunia iko katika mitafaruku mingi, vita, uhasama na mambo mengi. Papa mara baada ya kujitokeza mbele ya wananchi au mbele ya watu waliokuwepo pale katika viwanja vya Mtakatifu Petro alisema, amani iwe kwenu. Ni salamu ya Kristo mfufuka. Na tunaitakia amani dunia, tunaitakia amani ulimwengu na tunazitakia amani nchi zetu. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba Papa huyu atakuwa ni papa ambaye atatafuta amani hasa katika ulimwengu huu ambao una misukosuko na mitafaruku mingi sana.
Lakini ni mambo gani muhimu yanayomsubiri mezani Papa mpya Leo wa 14?
Tunaangalia tu kipindi kilichopo ni kipindi ambacho naweza kusema ni cha utandawazi, ni kipindi ambacho ni cha maendeleo ya teknolojia na sayansi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwanadamu wa leo ni tofauti na mwanadamu aliyepita, hasa tukiangalia katika maisha ya kiroho. Watu wengi sasa wanaangalia mambo ya kibinadamu zaidi, nasema materialism kwa Kiingereza wanasema, na secularism inaanza kutawala. Kwa hiyo anayo kazi kubwa kurudisha watu waweze kuthamini maisha ya kiroho na wawe na hofu na Mungu.
Waamini wa Kanisa Katoliki katika maeneo mbalimbali nchini wakaeleza mapokeo na
Acha mtangulizi wake kwa maana ya kuendelea kusisitiza amani, kuangalia wale watu yatima, kuwasaidia zaidi. Lakini kwa Tanzania yetu, kwa kuwa alishawahi fika hasa Morogoro katika shirika lile la Agustino, tunaamini basi umishionari ule au maseminari tutapata wengi zaidi kupitia yeye, kwa sababu watu wataendelea kuvutiwa.
Na tunaamini kuwa Baba Mtakatifu Leo wa 14 atakuwa ni chachu kama ulivyo utaratibu wa mababa maaskofu mapapa kuhakikisha wanahimiza masuala ya amani.
Kanisa tunategemea ambayo litakuwa kipaumbele, hata mambo fulani yanayotokea ambayo yanakuwa yako kinyume na mapenzi ya Mungu, hata katika serikali, basi kanisa liwe miongoni ya kuonya ili mambo yaende vizuri.
Swala la uchaguzi wa Papa halikuwagusa waamini wa Kanisa Katoliki pekee.
Madhehebu mengine yakiwa na kiongozi, kuna siku watahitajika viongozi hawa kukaa pamoja kuelezea mustakabali wa watu wao wanaoongoza. Kwa Mheshimiwa Mufti anampongeza Papa Leo, Papa wa 14 kwa nafasi aliyoteuliwa. Kwa hiyo anamwombea Mwenyezi Mungu aweze kusimama vizuri katika hasa kuyatetea yale mazuri na makubwa aliyoyasimamia Papa Francis.
Baada ya kuchaguliwa kwake, kinachosubiriwa sasa ni utekelezaji wa majukumu yake ya kuhudumia Kanisa Katoliki duniani kote. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.